Leo Jumatatu Juni 25 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa Kidanistars pale kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Ijumaa Weekend. Katika ukurasa wa mbele limeandika hiki ndicho kinachokula afya Ruge na Seti, lakini habari nyingine inasomeka ajali mbaya aliyopata ubaunsa Mwarabu fighter wabaki gizani. Habari zote hizi utazisoma katika ukurasa wa pili na watatu katika gazeti hili la Ijumaa Weekend. Tugeuza katika ukurasa wa nyuma, gazeti hili la Ijumaa Weekend limeandika huku mastaa wakipamba moto kuonyesha nyumba zao, Mobeto aumbuka nyumba aliyopewa na Mondi, kauli ya Mobeto yaibua yaliyofichika. Soma katika ukurasa wa pili gazeti hili la Ijumaa Weekend. Licha ALIKIBA kuoa, Zabibu amfungukia live Jokate Mwegelo. Habari inasomeka katika gazeti hili la Ijumaa Weekend. Tuliacha gazeti la Ijumaa Weekend tukiukia kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika Dr. Mpango alivyobebeshwa gunia la misumari bungeni. Habari utaisoma katika ukurasa wa 4. Jinamizi linaloutesa urais wa Daruso, habari ipo katika ukurasa wa 3. TEC yapata rais mpya, Pengo atoa ya moyoni, habari ipo katika ukurasa wa 5. Mchango wa Msigwa bungeni waibukia nchini Kenya, habari ipo katika ukurasa wa 2. Jinsi rais na waziri mkuu walivyonusurika kifo mikutano ya kisiasa, habari ipo katika ukurasa 29 gazeti hili la Mwananchi. Tugeukia kunako Mwananchi michezo limeandika Kane avunja rekodi England, lakini Simba yafunika 2018. Habari pia imepewa uzito katika gazeti hili la Mwananchi katika upande wa michezo. Tuliache Mwananchi tugeukie kunako gazeti la Nipashe limeandika Kardinali Pengo afunguka maaskofu wa Chaga. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Mtoto alivyouawa kikatili akichunga, habari ipo katika ukurasa wa 4. Mamia wafukuzwa mgodi umilikishwe, habari ipo katika ukurasa wa 3. Tanzania ilivyoibiwa usiku wa manane, habari ipo katika ukurasa wa 2. Chadema yaja vingine ikisaka ushindi 2020, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Tugeukie kunako Nipashe michezo limeandika Ronaldo tena leo, Messi akipaniwa, Irani yaitishia Ureno, Hispania kukamilisha safari kwa Morocco, lakini Yanga yawapa neno mashabiki. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Nipashe michezo. CR7 na Lukaku nipe nikupe Real na United, habari inasomeka pia katika gazeti hili la Nipashe michezo. Tuliache Nipashe tugeukie kunako gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika Askofu Pengo atuma ujumbe mzito, amtaka askofu mpya Sumbawanga kuwaunganisha Tanzania. Ngale Mkumtwa ang'atuka uongozi TEC. Habari inasomeka katika ukurasa wa 4. Dr. Bashiru Ali anasema sikujipendekeza katibu mkuu CCM, lakini maandamano ya bwege ya kutanisha wabunge. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Wizara na taasisi za serikali kukatiwa umeme kesho. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Simba wamshusha wawa da. Habari ipo katika ukurasa wa 24 gazeti hili la Tanzania. Tugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika Simba wamshusha wawa dar, lakini Simba pia yafunika tuzo VPL. Habari ipo katika ukurasa wa 20 gazeti hili la Mtanzania. Na mtugukie kunako gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele limeandika Dr. Bashiru anasema baadhi ya vigogo CCM wezi, asema waliotajwa kwenye tume yake hawaponi, adai hawaogopi kufukua makaburi. Habari ipo katika ukurasa wa 4 na 5 gazeti hili la Tanzania Daima. Kardinali Pengo afunguka, Askofu Nyaisongawa rais mpya wa TEC. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Bawacha watamba kubakisha majimbo, habari ipo katika ukurasa wa 2. Lakini hospitali za serikali zipunguze gharama, kara hiyo pia ipo katika gazeti hili la Tanzania Daima. CUF yataja mbinu kufikia uchumi wa kati, habari pia inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Tukielekea kunako Tanzania Daima michezo limeandika Boko kuigawa tuzo kwa wenzake, lakini Wakenya wazidi kusomba mkwanja marathon Bongo. Mwakyembe awataka wachezaji kutokata tamaa. Habari ipo katika ukurasa 23 gazeti hili la Tanzania Daima. Messi anasema sitostaafu bila kombe la dunia. Habari ipo katika ukurasa wa 22 gazeti hili la Tanzania Daima. Na sasa tugeukia kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Mwanaspoti katika Ukurasa wa mbele limeandika Simba noma, siku 30 tu shilingi milioni 217 wawa atua Nigeria naye ndani. Zahera aja na kifaa kipya, watapata tabu sana. Limeandika pia gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini kesi mzuka umepanda Yanga, Griezmann katoswa Man United, milima ya mkoleza Kichuya. Habari ipo katika ukurasa wa 6 gazeti hili la Mwanaspoti. Tugeukie kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika mtapata tabu sana, Kane kaondoka na mpira, Mane katupia moja huko. Lakini katika tetesi za mastaa majuni, Man United City zagongana kwa Kylian Mbappe. Habari ipo katika ukurasa wa 7 gazeti hili la Mwanaspoti. Mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka ku subscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutano ni kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications pale video mpya itakapowekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Nikutakie asubuhi njema.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.